Nakukaribisha tena katika kipindi chetu cha mkate wa leo, mkate wa leo. Bado tunaitazama miujiza ya Yesu Kristo, na leo tumeukuta muujiza mwingine, nao unapatikana katika Injili ya Luka sura ya 23 kuanzia mstari wa 39. Nao unasema hivi: na mmoja wa wale wahalifu waliotungikwa alimtukana akisema, Je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi. Lakini yule wa pili akamjibu akamkemea akisema, wewe humwogopi hata Mungu, nawe katika hukumu hiyo hiyo? Nayo ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tunapokea malipo tuliyostahili kwa matendo yetu, bali huyu hakutenda lolote lisilofaa. Kisha akasema, E Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Yesu akamwambia, amini nakwambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Amen. Pendwa mtazamaji wangu, leo tumeukuta muujiza mwingine aliyoufanya Yesu Kristo. Naweza usiseme muujiza, lakini huu ni muujiza. Akiwa pale msalabani, baada ya kutungikwa pale msalabani, alitundikwa yeye katikati, msalaba wa kwanza na wa pili, yeye katikati. Hawa wa kwanza na wa pili walikuwa ni wahalifu waliohukumiwa kutokana na makosa yao, ila Yesu hakuwa ametenda lolote lililompasa kusulubiwa. Sasa akiwa pale msalabani alitangaza msamaha, lakini hapa tunakutana sasa, anamtangazia mtu mwingine katika wale wahalifu. Mmoja katika wale wahalifu, yule wa mkono wa kushoto alimtukana Yesu akisema, wewe unajifanya Yesu, hebu toka msalabani ututoe na sisi. Lakini yule mwingine akamkemea akasema, wewe, sisi tunastahili kuwa hapa, sio huyu. Ndipo akamgeukia Yesu akasema, Yesu, nakuomba unikumbuke, unikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Basi Yesu akamtazama akamwambia, tangu leo utakuwa pamoja nami peponi. Tangu leo utakuwa pamoja nami peponi. Kwa maneno mengine anamwambia, kwa kuwa umekubali, umenikubali na kuniamini mimi, na umeona thamani yangu, na umeona hapa ninaonewa tu, si haki yangu kuwa hapa, lakini kwa sababu ya msalaba huu ambao mimi naenda kufa, na kutangazia tangu sasa, tangu sasa, baada ya kifo hiki, baada ya kufa kwako na baada ya kufa kwangu, tutakutana mbinguni, utakuwa na mimi huko mbinguni. Hii ni muujiza alitendewa huyu mtu, hakutegemea, maana alidhani kwamba ndio imeisha, mimi niko hapa, basi ndio maisha yameishia hapa. Lakini Yesu anamwambia, tangu leo utakuwa pamoja nami peponi. Pendwa mtazamaji wangu, katika maisha yako unaweza ukafika mahali ukakata tamaa, ukajua hapa ndio nimeisha. Lakini mimi nikwambie, kama alivyotendewa huyu, kama alivyofanyiwa huyu aliyekuwa mhalifu, aliyekuwa muuaji, aliyekuwa si kitu, lakini tu alipomgeukia Yesu, alipomtazama Yesu, Yesu akamtangazia msamaha pale pale. Ndugu mpendwa, usiogope. Yawezekana wewe ni malaya, wewe ni mwizi, ni jambazi, wewe ni kibaka, wewe ni mtu ambaye hutambulikani tena, huthaminiwi tena katika jamii. Lakini mimi nakwambia, ukija kwa Yesu, anakwambia tangu leo utakuwa pamoja nami mbinguni. Kitu muhimu ni kuamua tu kumfuata Yesu, kuamua tu kumwamini Yesu Kristo. Kila kitu kitakaa sawa, kila jambo litakaa vizuri katika maisha yako. Mungu wa mbinguni akusaidie, usikate tamaa. Watu wamekukatia tamaa, lakini usijikatie tamaa. Watu wamekukatia tamaa, wanakuona wewe ni hatari, lakini wewe si hatari kwa Yesu. Yesu ukija kwa Yesu, Yesu anakuambia tangu leo nimebadilisha mtindo wa maisha yako. Tangu leo utakuwa na maisha mengine. Mungu akusaidie. Mwamini Yesu, Kristo. Mwamini Yesu Kristo, ubadilishiwe maisha yako kabisa, ubadilishiwe historia yako kabisa, ubadilishiwe namna na mtindo wa maisha yako kabisa. Mungu wa mbinguni akusaidie. Huwezi kuzama ukiwa kwa Yesu, huwezi kufa moja kwa moja ukiwa kwa Yesu. Utakufa lakini utaamshwa na kuanza maisha mapya hapo hapo. Mungu wa mbinguni akusaidie, akubariki. Tukutane tena kwenye kipindi kingine kijacho, na kwa jina la Utatu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, barikiwe sana.